Ya, kwa nilikuwa nasema kwamba mechi zetu naamini tunazicheza ndani ya uwanja. Wanaosema tunacheza nje ya uwanja, labda nafikiri waje na evidence wa prove, kwa sababu sisi tunaamini mpira ni mchezo wa dakika 90, na tunaamini kwa sababu hii sio kauli yangu tu, hata baadhi ya wachambuzi 90% wameclear kwamba marefarii wanaochezesha timu dhidi ya Yanga wanachezesha vizuri na ushindani unaonekana. Kwa mfano kama leo ni quality player tu za wachezaji wa Yanga ndio wameamua mechi, lakini ukiangalia kabisa upinzani ndani ya uwanja kiukweli Pamba Jiji wamecheza vizuri sana, na mimi nawapa credit 100% kabisa, wao wamecheza vizuri, na wangekuwa na steka labda wa kaliba ya kina Mzize au kina Prince Dube, leo itakuwa waibuke kwa na pointi 3. Kwa hiyo mimi binafsi nataka niwaambie kwamba mpira kwa sasa ni dakika 90. Nje ya uwanja huwa tunasema ni asilimia kama 10%, lakini mimi naamini ndani ya pichi ukiwa na quality player unapata matokeo mazuri. Lakini hawa wenzetu wanaamini kwamba nje ya uwanja ukiwa vizuri na ndani ya uwanja inakuwa ni rahisi. Kwa mfano kama wao wanaamini ukiwekeza kwa marefari unapata matokeo mazuri. Sisi Yanga tunaamini ukiwekeza kwa wachezaji unapata matokeo mazuri. Ndio maana leo sisi ukiangalia hata tunavyotembea barabarani, hata tunavyoenda kwenye mechi zetu za mechi zao za Simba. Kwa mfano mimi hususan kama Kefa Chengula saizi inaniwia shida hata kwenda kuangalia mechi za Simba. Kwa sababu juzi nimejeruhiwa, labda wewe huna taarifa ndugu yangu.
Kwa nini? Walikujeruhi kumbe?
Walinijeruhi mashabiki wa Simba, walinivamia na so far nataka nimpongeze, nitumie nafasi hii kulipongeza jeshi la polisi hususan Kamanda Muliro. Kwa kweli ile ahadi yake au yale matamshi yake ambayo aliyatoa kiukweli yanafanya kazi, na nipende kushukuru uongozi wa jeshi la polisi hususan Chang'ombe, wamenipa ushirikiano mkubwa sana, na mpaka sasa ninavyozungumza mashabiki watatu wa klabu ya Simba wamekamatwa, bado wawili, na hapa nilipo na nina RB pamoja na PF3 ambazo nimezipata labda kwa faida ya wengine ambao wanaona kama labda ni mauzauza au nafanya
Kwani uliwafanyaje?
wao baada ile mechi ya Simba na Azam, baada ule mpira kumalizika, kuna pale ka nafasi kidogo huwa wanakuwepo waandishi wa habari kwa ajili ya kuchukua maoni kwa ajili mashabiki. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa hawapendi kwa sababu wanaamini Kefa Chengula ni brandi. Na sijui labda alikuwa anataka kupata umaarufu kupitia mimi. Wakawa wananisukuma wakitaka kwamba nisitoe maoni yangu, lakini mwisho wa siku mimi nikawa nauliza mnanisukuma kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye lile tukio sikumtukana mtu, sikuizungumzia vibaya Simba, sio sikuizungumzia kwa sababu sikuanza hata kuzungumza. Yani kile kitendo cha waandishi wa habari kunisogelea kwao ilikuwa kama ni sumu, yani ilikuwa kama ni vikosi vya Kongo na M23. Kiukweli ilikuwa ni hatari sana, na katika ile engo ile mimi baada ya kujitetea sasa ikawa inaonekana kama then kadri ninavyozidi kujitetea mashabiki wa Simba ndivyo wanavyozidi kuongezeka. Kwa mwisho wa siku nikajikuta nipo mtukati. Na nishukuru jeshi la polisi kiukweli. Bila jeshi la polisi ile siku ilikuwa hatari sana. Na mimi nataka niwaombe mashabiki wa Simba, mnajiita nyinyi ni mashabiki bora Afrika na Tanzania kwa ujumla. Basi onyesheni. Unajua sisi tumepata shida ndani ya miaka 4 tumekosa ubingwa. Lakini haikufikia hatua ya kufikia hatua ya kupiga mashabiki wenzetu. Kwa mfano tunaona kabisa kuna yule somebody aliyekuwa msemaji wetu Antonio Nugaz pale Kigoma. Simba walifanikiwa kupata matokeo 1-0 kwenye FA. Nugaz ilifika hatua mpaka alianza kulia machozi. Yani ilikuwa ni uchungu. Kwa hiyo sisi leo tunapata furaha au tunafurahi katika kwenye engo yetu kama timu tunapata matokeo mazuri. Kiukweli tupate nafasi tushangilie, na serikali imetupa nafasi ya kutaniana, kiukweli tutaniane. Lakini tulipofikia kwa mashabiki zetu wa Simba ambao tunaamini ndio mashabiki bora, kiukweli kwa lile tukio, na mimi siwezi kuwatoa hiyo credit ya mashabiki bora, watabaki kuwa hivyo, lakini kuna baadhi ya wachache wanaharibu image ya nchi. Kwa hiyo mimi binafsi hii hapa ni PF3 nimeshaipata na nina RB iko humu ambayo hiyo mashabiki wawili ambao wamebakia, na mimi niwaombe hao mashabiki wawili ambao wamebakia wanaotafutwa na jeshi la polisi ni mawili, aidha wasikanyage uwanja Benjamin Mkapa au wafike mara moja ipasavyo kwenye kituo cha polisi cha Ng'ombe ili kurahisisha mambo, maana mpaka saizi wanatafutwa. Kwa hiyo mimi binafsi na wajua kwa majina mmoja baada ya mwingine, na niwashukuru mashabiki wa Simba hususan Kinyago, Mnandi na wengine wamenipa ushirikiano mzuri sana, kwa sababu wale mashabiki wanafahamika kwa majina na sehemu wanazokaa na kazi wanazozifanya.
Unawajua kwa majina?
Kwa hiyo imenipa urahisi mkubwa sana hao watatu kuwakamata. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevipotelewa.
Matibabu nimetibiwa. Kwa hiyo mpaka saizi wamejikuta wanapoteza muda wao, afu ndugu zao ndo wanaohangaika, wao wapo ndani, muda wao hawafanyi kazi, familia zao zinahangaika kwa vitu ambavyo havina maana yoyote. Kwa hiyo mimi binafsi na vile vile bila kusahau ni upongeze uongozi wa klabu ya Yanga, wamenipa ushirikiano mkubwa sana, hususan Jimmy Kindoki. Jimmy Kindoki amenipa ushirikiano mkubwa sana na ameniambia ikitokea kuna msaada wa kisheria basi nipige simu mara moja kabisa, kwa sababu mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga mtiifu ambaye nalipa ada. Kwa hiyo katika hilo uongozi wa klabu ya Yanga nawashukuru sana. Vile vile nirudi tena kwa mashabiki wa Simba kwa kumalizia. Mashabiki wa Simba na waombeni ndugu zangu. Kwenye mechi za Yanga njoeni, mimi nitawaprotect, nitawalinda. Lakini hata sisi kwenye mechi zenu ndugu zangu, mpira ili unoge, utani wa jadi ni vitu vya kawaida, upo wazee wetu tangu zamani mpaka leo upo. Hii Simba na Yanga zipo tangu enzi hizo, zilikuwepo, zipo na zitazidi kuwepo.
Na mtaziacha.
Kwa nini tuumizane? Tunamwona Ali Kamwe na Ahmed Ally wanavyofurahi. Wale watu wanalipa mafedha. Wanalipa fedha kupitia sisi mashabiki. Umeona? Sasa kama wao Ali Kamwe na Ahmed Ally wanalipwa na wale ndio wanaopata riziki, sisi hatupati riziki. Kwa nini tunagombana? Kwa nini tunaumizana? Na tunapanda gari moja tunavyoondoka kwenda nyumbani na tunaishi nyumba moja. Kwa mfano mimi na Kinyago tunakaa nyumba moja. Sasa tuchinjane kwa sababu gani? Kwa sababu ya Simba na Yanga. Haya, tukichinjana nani atakaenda kwa Mkapa? Kwa hiyo nataka niwaombe mashabiki wa Simba tuachane na uzamani, tuangalie soka, tutaniane inapobidi. Ukiona umezidiwa ondoka, nenda nyumbani kalale, basi full stop, kama sisi tulivyokuwa tunataniwa kipindi kile. Kwa hiyo naitwa Kefa Chengula from Makete Afra na niwathibitishie tutazidi kuwa imara. Mechi za Simba nitaenda na hili litakuwa onyo kwa watu wengine, kwa sababu nilitaka niliache Bwana Francis, lakini watu wakasema, mashabiki wa Simba wakasema hili usiliache kwa sababu sisi wenyewe limetukera. Fuatilia mpaka mwisho, na nimefuatilia mpaka mwisho, nimepata staki zangu. Kwa hiyo kwa mashabiki wengine wa Simba watakaofanya hivyo, na saa hizi nitazidi kwenda zaidi, kwa sababu nimeshaona kuna haki, yani nitazungumza na nitaenda mechi zote za Simba, kwa sababu haki ukifanya sivyo ndivyo, kuna haki stahiki unaenda kupata. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nalishukuru sana jeshi la polisi na klabu ya Yanga kwa ujumla. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Simba Sport Club kumfunga Yanga tarehe 3 tarehe 8 mwezi wa 3. Narudia tena. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Simba Sport Club kumfunga Yanga tarehe 8 mwezi wa 3. Ni ngumu sana. Na sofa maji na mafuta vimeanza kujitenga, magugu na ngano vimeanza kujitenga, pumba na mchere vimeanza kujitenga. Saizi wameanza habari za kuhusu GSM, na tulishasema hawa wenzetu si wakoje. Wakiwa wanaongoza ligi wanasema ubaya ubwela, wakiwa wamefungwa huko wamebebwa na marefari wanasema GSM amewekeza kwenye vilabu 8. Ndugu zangu, nataka tuambie kitu kimoja, huu GSM mnamlamu bure, kwa sababu so far mpaka saizi ukiangalia average ya Simba na hizi timu zingine hazina tofauti. Msimu uliopita Simba Sport Club ameisaidia Yanga kuchukua ubingwa, ametusaidia kwa pointi 6, ametupa pointi 6 na magoli 7. Sasa ukiangalia hiyo average, manake amemshinda hata Namungo. Manake Namungo alikataa, tulimfunga goli 1 tukaenda kufunga kwake goli 3, si ndivyo? Japokuwa naye alituchangia pointi 6 lakini kwa idadi ndogo ya magoli, lakini Simba ametuchangia pointi 6 na magoli 7. Sasa unavyosema GSM amewekeza kwenye vilabu vingine, sawa, tunakubaliana. Wewe ambaye GSM hajawekeza kwako una faida gani? Unapambana vipi? Kwa hiyo ifike mahali tukubaliane. Ndio maana nishasema hivi, kwa Simba ile jinsi ilivyo kuja kuchukua ubingwa au kuja kuongoza ligi so far kutoka sasa, nisikufiche bro. Hawa watu hawajajipanga, hawa watu wamejipanga kwa ajili ya maneno, na ile klabu ipo kwa ajili ya kisiasa, haipo kwa ajili ya kimchezo. Ndio maana ukiangalia namna tulivyojipanga sisi hizi mkoani tunafunga goli 3, goli 4, goli 5, goli 6, na hizo goli 6 sio kwa hizo timu ndogo ndogo, hata wao wamekula goli 5, sio mwaka 76, juzi tu 2023. Kwa hiyo ukiangalia muonekano wetu kwenye soka jinsi tunavyocheza mpira sio mchezo wa chumbani. Unajua hawa kina Mnandi wamekalia kwenye ushirikina. Ushirikina kwa sasa hauna nafasi. Sajili quality player utakupa ubingwa. Wakina Ronaldo wale tunasajili quality player, tunataka ubingwa. Ungekuwa ushirikina wakina Mnandi, huyu Mnandi ni mganga wa kienyeji. Leo tungesema ingekuwa ni nani ushirikina unachukua ubingwa, basi Mnandi angeenda pale Simba Sport Club na Simba ingechukua ubingwa. Hakuna haja ya kumsajili Mpanzu, mnamleta Mpanzu wa nini? Si ushirikina unasaidia klabu kuchukua matokeo. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, leo tumemleta Dukape Jonathan Ikanga Lombo. Yule tumemtoa kwenye vikosi vya M23 Kongo. Yani yule mabomu anapiga, bunduki anafyatua, yani yuko fit kwenye kila engo. Kwa hiyo nataka niwathibitishie kwamba sisi Yanga hususan kwa Engineer Hersi, kwanza nimshukuru, anafanya kazi nzuri, ameleta quality player ambao watatupelekea kuchukua ubingwa. Naitwa Kefa Chengula from Makete Half London. Na kwa kumalizia dakika moja, kuna dada mmoja anaitwa Mama Idrisa Anakukubali sana bwana Francis nani yuko pale Mbagala Kizuiani.
Imefika kuchesha la mzango
Ya.
Kuna mtu kaweka milioni 100 huko wapi Mwanza.
pia.
Naomba na tarehe 8 aweke kwenye mechi ya Simba na Yanga. Aweke milioni 100. Huyo huyo JSM. Kaweka kule milioni 100, Pamba ishinde. Yaani unatoa hela mfuko huu unaweka mfuko huu. Yote mifuko yako, yote suruali yako. Aweke tarehe 8 hiyo milioni 100.
Sawa. Unasemaje?
Huyu bila kumjibu utakuwa tumeikosea klabu yetu ya Simba Sports. Ameizalilisha sana kwa ufupi, hata kama ni sekunde kadhaa.
Kwa ufupi sana, sekunde 30.
Swala la kuzungumza sisi tumewekeza nje, hatujawekeza kwenye pitch. Wao mpaka saizi hawamo kwenye mashindano. Kama tungekuwa tumewekeza nje tungekuwa wapi? Tungekuwa kama wao. Yaani wao saizi wanatumia nguvu kubwa kwa ajili ya ligi. Hawatumii nguvu kubwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, maana yake hawamo. Kwa sababu sisi tumewekeza kwenye pitch. Wao ndio wamewekeza nje, wamepigwa faini ya milioni 11 kuruka geti Benjamin Mkapa.
Ndio.
Wamekimbia Chamazi kwa sababu wenyewe wamefunga mageti mengine geti moja. Ndio maana wamekimbia pale. Kwa hiyo wao ndio wamewekeza kwenye ushiriki, sio mpira. Hata rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete namtaja, alizungumza, wekezeni kwenye kusajili wachezaji, wekezeni kwenye benchi la ufundi, msiwekeze kwenye kamati za ufundi.